Kuna vitu baadhi ambavyo vinakuwa vinatuchanganya, hasa hizi nyaraka kuwa zinatoka ndani ya mahakama na kuja kuonekana kwa shahidi, baadaye jaji anachukulia poa tu, mambo yanaendelea. Sijui ili wakili Matata inakuwaje nyaraka kuwa zinatoka toka, sijui are you in position kuweka input kwenye hili au huwezi kuliongelea? Wakili Matata.
Ndio kaka Ntobi. Kwanza naomba niseme kitu kimoja. Mpaka sasa nyaraka ambayo imekuwa inaleta ugomvi kati yetu na upande wa serikali ni ile detention register, ni ile hati ya ambayo huwa iko kwenye vituo vya polisi ambayo inatumika kusajili mtuhumiwa anapoingizwa ama kutolewa mahabusu, tunaita detention register. Na nadhani hiyo ndio imekuwa ikileta ugomvi kwa muda mrefu na imesababisha mapingamizi kama matatu yanayofuatana. Sasa utakumbuka wakati Adamo wakati wanataka kuingiza statement au maelezo ya Adamo, upande wa utetezi, kwa maana sisi tulipinga yale maelezo yasipokelewe mahakamani, na tulisema sababu mojawapo ya sababu ya kusema yasipokelewe ni kwamba hata kama tunasema, sababu mwanzo tulisema hayakuchukuliwa kabisa, isipokuwa Adamo alilazimishwa tu kusaini kwenye maelezo ambayo hakuyaandika yeye. Lakini tukasema pia hata kama yangekuwa basi yaliandikwa, basi yaliandikwa kwa kinyume cha utaratibu au kinyume cha sheria, kwa sababu akina Adamo waliteswa na sheria haitaki mtu atoe maelezo yake kwa kuteswa, kwa sababu kama unamtesa atasema chochote ili mradi tu aepuke yale mateso. Tuko pamoja?
Tuko pamoja wakili Matata.
Yeah. Sasa ile detention register ambayo wanasema akina Adamo walipelekwa Central, na sisi tunasema akina Adamo hawajawahi kupelekwa Central, walitoka Moshi wakafikishiwa Tazara na baadaye wakapelekwa Mbweni. Sasa upande wa mashtaka wanasisitiza kwamba akina Adamo walipelekwa Central Police Dar es Salaam, kituo cha kati Dar es Salaam. Na moja ya kitu ambacho wanakitumia kama ushahidi kuthibitisha kwamba akina Adamo walipelekwa Central ni hiyo detention register, ambao kimsingi detention register yenyewe haina kitu chochote ambacho inaonyesha hii inatoka Central, kwa sababu hakuna jina la kuonyesha imetoka Central na kadhalika. Kwa hiyo tunabisha kwamba hawakupelekwa kule, lakini pia utaratibu sasa wa hiyo detention register kuingiza mahakamani imekuwa ni tatizo. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha Adamo ambapo tulikuwa kwenye ile kesi ndogo ndani ya kesi kubwa trial within trial, ile detention register ililetwa mahakamani na ikapokelewa na ikawa kidhibiti. Sasa kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria ni kwamba ni lazima kile kidhibiti ambacho sasa kimeshaingia mahakamani ili kiweze kutoka tena mahakamani lazima kitoke kwa amri ya mahakama. Kama kilivyoingia, kiliingia kwa kupokelewa kwa amri ya mahakama na kikapewa namba ya kidhibiti, na kwenye kutoka pia ni lazima mtu akiombe mahakamani kupitia kwa jaji, aidha yule yule jaji aliyekuwepo au mwingine, lakini sio kwa msajili au kwa mtu mwingine, na jaji atoe amri kwamba nimeruhusu sasa hii detention register itoke mahakamani. Kwa hiyo kwa sababu hawakufuata huo utaratibu, wakaiomba tu store, wakapewa bila kufuata utaratibu, ndio maana tuliweka pingamizi kipindi alipokuja kutoa ushahidi Jumanne, askari anaitwa Jumanne alitaka aingize kama ID, kama identification. Tukakataa na jaji akakubaliana na sisi kwamba haikufuata utaratibu, yani Jumanne ameshindwa kueleza ni kivipi imemfikia pale kizimbani, kwa sababu ilikuwa mahakamani. Sasa kama ilikuwa mahakamani au ilikuwa store ya mahakama, yeye hajaeleza na hakuna kitu chochote wala order ambayo inaonyesha sasa ile ID, ile detention register imetoka store na kumfikia Jumanne. Kwa hiyo sasa ni kweli kwamba walikosea, na sasa kitu ambacho upande wetu tunatakiwa kukifanya ni kuweka mapingamizi, kupinga kwamba hiki kitu hakijafuata utaratibu, na nadhani nimeona tumefanya hivyo kwenye detention register, tumefanya hivyo kwenye barua ambayo waliandika upande wa mashtaka, lakini ni barua ambayo ilikuwa ina address kwamba inaenda kwa waendesha mashtaka na sio kwa shahidi, kwa maana ya huyu askari wa sasa ambaye anatoa ushahidi kwa muda huu, Bwana Msemwa na kadhalika. Lakini pia mmeona tena tumeweka pingamizi lingine ambalo ndio hili tunasubiri maamuzi kutolewa. Kwa hiyo yawezekana kuna hivyo vinatokea hawafuati utaratibu, lakini mwisho wa siku licha ya kwamba hawafuati utaratibu, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunaionyesha mahakama kwamba hiki kimekosewa, hiki kimekosewa na wateja wetu hawatendewi haki. Huo ndo umuhimu wetu pale mahakamani. Na mtakumbuka pia kuna swala lilijitokeza la diary, mtu kukutwa na diary kwenye kizimba. Nafikiri mmeona tulivyodili nayo, tuliweka pingamizi na mwisho wa siku maamuzi ya jaji, hata kama amepinga kumuondoa kabisa, maana tulitaka mambo mawili kwamba kwa sababu kakutwa na diary kinyume cha utaratibu ni mawili, either aondolewe kabisa kuwa shahidi na ushahidi wake wote ufutwe, ama basi tupewe haki ya kukagua ile diary, na tukishapewa haki ya kukagua diary tupewe haki ya kuja kumfanyia dodoso, kumfanyia cross examination kuhusiana na kile ambacho tutakuwa tumekikuta kwenye diary. Nafikiri mmeona jaji alikubali kwamba kweli alikuwa na diary pale kimakosa na hakuruhusiwa kufanya hivyo kwa sababu hakuwa na ruhusa ya mahakama, lakini akaenda akasema hawezi kumuondoa kuwa shahidi isipokuwa akatupa haki ya kwenda kukagua diary na tukapewa haki ya kuweza kufanya dodoso juu ya ile diary. Na kweli tulienda kufanya, mimi nilikuwa kati ya watu walioenda kuinspect kwenda kuikagua ile diary, na tukakuta kuna vitu vyote ambavyo alikuwa anavitolea ushahidi. Kwa hiyo tutaitumia ile diary, na bahati nzuri ikaingia mahakamani sasa kama kidhibiti cha mahakama. Kwa hiyo tutaitumia wakati tutakapokuwa tunamfanyia dodoso, tutakapokuwa tunafanya cross examination. Ni hayo tu kaka Ntoro.
Kwa nini kunakuwa na mara nyingi mnaingia chamber court? Na mfano mlipoenda kujadili dale, upande wenu wa utetezi alikwenda wakili mmoja tu. Ili unaweza ukalizungumziaje hizi break nyingi za mheshimiwa jaji na kuwa mnaitwa kwenye chumba cha mahakama huko ofisini?
Asante sana. Niseme kwa watu ambao sio mawakili wanaweza wakaona ni kitu cha ajabu au nini, lakini ni kitu cha kawaida tu. Tunaita briefing. Huwa inafanyika kila siku pale mnapokuwa na kesi asubuhi kabla ya kuingia mahakamani, mnaweza mkaenda upande wa mashtaka na upande wa utetezi kwa jaji, na kuna vitu mnaenda mnakubaliana, mnaenda kukubaliana kule ili visije kupoteza muda mahakamani. Na wakati mwingine mnaweza mkatoka pia mahakamani mkaenda, tunasema to approach the bench, yani mnaenda kukaa pande zote pamoja na jaji na mnajadili kitu na mwisho wa siku mnafikia maafikiano bila kupoteza muda wa mahakama au muda wa wateja wenu. Kwa hiyo swala la kuwa tunaenda kwa jaji ni swala la kawaida kabisa kwenye kesi, na watu ambao ni mawakili hapo watakubaliana na mimi kwamba ni kawaida, na si lazima mwende wote. Naweza kaenda mmoja upande wenu na upande wa serikali mmoja, wakaenda wakaongea, na mwisho wa siku mkawa mmefikia consensus. Kwa hiyo swala la kwenda kwa jaji au kuzungumza kule ni kitu cha kawaida. Kwa mfano jana, nitawapa mfano. Jana baada ya kutoka kukagua diary na tukakuta ina majibu ambayo alikuwa anayatumia kujibu mahakamani.
Yes.
Tulitaka sasa kwa sababu huwezi kisheria huwezi mtu ukamfanyia dodoso ukafanya cross examination kwa document ambayo haijaingia mahakamani, hairuhusiwi. Kwa hiyo hata kama tulikuwa tumeona kwenye diary kwamba kuna majibu, ilikuwa ni lazima ile diary, sio diary actually, kwa sababu mtakumbuka jaji alitoa alert akasema ile diary ina siri nyingi na nini.
Tuangalie sehemu ambayo inahusika na kesi yetu. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa tunataka sehemu ambayo inahusika na kesi yetu ambayo ni peji kama tatu ziingie mahakamani. Ndio tulichokuwa tunataka. Sasa ukumbuke mtu wa kuweza kuingiza nyaraka mahakamani ni shahidi mwenyewe au ni upande wa mashtaka, prosecution. Kwa hiyo sisi kama sisi hatukuwa na uwezo wa kuweza kuingiza ile diary mahakamani kisheria. Kwa hiyo tulikuwa sasa tunatafuta namna ambayo ile diary itaingia au ile extract ya zile peji tatu itaingia mahakamani ili tuje tuzitumie kwenye kumfanyia dodoso, kwenye kumcross. Kwa hiyo tulitumia kifungu cha 176 cha sheria ya mwenendo wa mashtaka, na kile kifungu actually ukikiangalia ni kifungu ambacho kinasema mahakama inaweza ikiona inafaa kutaka ufafanuzi au kutaka document fulani iingie ili ije itumie kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo tulitumia kwa sababu sisi tuliona kabisa hatuwezi kuingiza na upande wa prosecution au upande wa mashtaka hawatakubali ile diary iingie. Tulitaka sasa mahakama ifanye kila namna ihakikishe ile diary inaingia. Sasa wakati kama mnakumbuka tumeingia tu baada ya kutoka kukagua, upande wa serikali walipinga, upande wa jamhuri walipinga kwamba maamuzi hayakuwa yanamaanisha ile diary iingie mahakamani. Kwa hiyo ili kuepusha kuanza kukinzana pale, kubishana na labda kufikia kipindi cha kutoa hoja ili na mheshimiwa aandike maamuzi, mnaweza mkaenda chemba mkajadili mkaisaidia mahakama na mwisho wa siku ikafikia consensus. Na kweli tulienda chemba, tukafika, tukamweleza jaji sisi tunachotaka ni kwamba lazima hii extract iingie, kwa sababu hakutakuwa na maana ya maamuzi yaliyotoka ya kuturuhusu kwenda kuikagua na kutuambia kwamba tunaweza kuitumia kwenye dodoso, kwenye cross, halafu isiingie mahakamani. Ni lazima iingie. Upande wa pili wakawa wanapinga, wanasema no, haiwezi kuingia kwa sababu hakuna kifungu kinachoruhusu. Tukawaambia tupeni sasa kifungu ambacho si tumesema 176, nyie leteni ambacho mnasema kwa hiki kifungu ndio inaweza ikaingia. Wakakosa. Na mwisho wa siku tukawaambia sisi hatuwezi kukubali, kama ni hivyo twende basi tukasubmit, twendeni mahakamani tukatoe hoja na nyie mjibu hoja, na mwisho wa siku mahakama itoe maamuzi. Kwa ili kukwepa hicho kitu cha kupoteza muda, mwisho wa siku walikubali. Ndio maana mliona tulipotoka chemba wakafika ikaingia. Mtobesya alifika tu akasema tumekagua, tumeona kuna relevant party, tunaomba ipokelewe, na upande wa serikali hawakupinga, ikapokelewa. Kwa hiyo unaweza ukaona faida ya kwenda chemba kwamba ni ile mnaenda kujadili kwa uwazi mkiwa wachache bila kupoteza muda wa mahakama, na mnakubaliana kitu, mnakuja mnaendelea. Mkishindwana mnakuja mahakamani mnatoa. Kwa mfano, wakati detention register anataka kuitoa shahidi, tulisema tuna mapingamizi matatu, na tukawaambia kama wako tayari twende chemba watusikilize mapingamizi yetu, kama wanayakubali basi tuje waache kuingiza detention register. Tukaenda chemba tukawaambia si tuna hoja tatu. Tuna hoja ya kwamba hakuna disposal order kama sheria inavyotaka kifungu cha 353 kifungu kidogo cha tatu cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai, lakini pia mahakama inakuwa imefungwa kufanya hiki kitendo kwa sababu tayari ilishawahi kuikataa hii detention register wakati wa Jumanne ambao ni functus officio na estoppel. Hizo ndo zilikuwa pingamizi zetu. Upande wa jamhuri wakakataa, wakasema sisi hatukubali, tunapinga. Kwa hiyo tulivyoshindana kule tukasema basi twende mahakamani, na tukaja mahakamani, mapingamizi yameandikwa na yametolewa na mmesikia hoja, tunasubiri maamuzi. Kwa hiyo kwa watu ambao hawajui ni kitu cha kawaida kabisa, na kunakuwa hakuna kusema labda kuna usiri au kuna mtu anaenda kulazimishwa kitu na kadhalika. Hapana.
Okay, asante sana kwa ufafanuzi huo, wakili Matata. Kuna ishu moja, je, huko mkienda chemba, kwa nini hamwendi na washtakiwa wakawa wanasikia? Kwa sababu ni haki yao pia kujua nini mna discuss kati ya pande zote mbili.
Vipi, unasemaje kuhusu hilo?
Asante sana. Wakili ni mwakilishi wa mtuhumiwa. Anapoenda wakili maana yake kaenda mtuhumiwa. Sasa labda kuwe hakuna labda mteja awe amwamini wakili, hapo naye anaweza akataka kuwepo, lakini kama mnaaminiana na anaamini unafanya kazi yako vizuri, sidhani kama kuna haja ya mpaka mtuhumiwa naye awepo. Ndio maana ya uwakilishi nadhani.
Na muulizaji mmoja aliuliza hapo kabla akawa ameuliza kwamba kutokana na mashaka yaliyokuwepo kuanzia mwanzo, namna zile nyaraka zilikuwa zinapatikana kwenye mikono ya hao watu, na baada ya huyo mtu kukamatwa na hiyo notebook, na mahakama ikasema itabaki nayo, na wao hawakuwa na shaka kwamba ibaki, na baada ya hayo wakaja siku ya ukaguzi wakaikagua wakaikuta na hayo material. Yaani alikuwa anataka kujua, au pengine na mimi pia nilikuwa nataka kujua ni kipi ambacho kilifanya wao wakaiamini mahakama kuiachia hiyo document, kwa maana hiyo diary, na sio na hofu kwamba inaweza ikaja ikapatikana kama vile zile nyaraka nyingine zilivyokuwa zinapatikana tu kiholela holela kutoka katika store ya mahakama.
Karibu Wakili Matata, nafikiri hapo kuna trust issue.
Asante sana. Mi ni mjibu very short. Ukishindwa sasa ni kweli mahakama zetu zimekuwa na shida ya kufikia, inafikia kipindi mnakuwa hamna imani, lakini ikifika kipindi sasa jaji anasema atakaa na hiyo diary na Jumatatu mtaendelea kuhusiana na hiyo diary, mkasema hatuamini, sijui sasa mtakuwa mnataka hiyo diary ikae wapi au mfanye nini kingine. Kwa hiyo nadhani ni vitu vingine ambavyo kwa namna ya kawaida tu hata kama wangeweza kufanya chochote, lakini hakuna namna ambayo tungeweza kuifanya tofauti na kuamini kwamba ile kitu ikae mahakamani na mwisho wa siku tukadili nayo kama tulivyodili nayo. Na ni bahati nzuri kwamba ilikuwa kwa jaji na imetoka kwa jaji ikarudi mahakamani na tulienda kuikagua na tukakuta kweli vile vitu vimo kama ambavyo vilikuwepo. Kwa hiyo niseme tu ni swala la trust, lakini sasa ni ngumu sana kufikia kipindi sasa ukawa huiamini mahakama 100%. Ni ngumu mno. Yaani kwamba tungesema jaji tukuamini, tunataka sijui tufanyeje au ukumbuke wale wa upande wa mashtaka walikuwa hawataki ile diary ikaguliwe. Sasa tungefanyeje ili ikaguliwe kama sio kuiruhusu ibaki mahakamani na mwisho wa siku tulete hoja na mahakama ipime hoja zetu kama zina nguvu, mwisho wa siku iruhusu kukaguliwa. Kwa sababu sio kitu cha kusema mko mtaani unalazimisha kutumia mabavu kwamba lazima tufungue ifunuliwe tuone. Hapana. Mahakamani pana utaratibu wake na utaratibu ni wa kubishana kwa hoja na sheria inavyosema. Sasa kama upande wa jamhuri walikuwa hawataki ifunguliwe, walikuwa hawataki itumiwe mahakamani, hapakuwa na njia nyingine zaidi ya kuruhusu mahakama ikae nayo na baadaye tutoe hoja na atakayeshinda, tungeshindwa manake ile diary angerudishiwa jamaa bila kuikagua, lakini tumeshinda kutokana na hoja tulizozitoa na mwisho wa siku mahakama imeruhusu, tumekagua na tumekuta kilichokuwepo.
Nashukuru sana Wakili Matata.